Kwa mara ya kwanza niliwekwa, kuna chumba niliwekwa, ilikuwa kazi kulisha ile misukule yake, kulisha ile misukule yake, kulisha ile misukule yake.
Mambo vipi mda mfuatiliaji wa chaneli yetu bwana, karibu tena katika mwendelezo wa visa, mikasa na mambo mbalimbali yanayoendelea katika ulimwengu huu. Sasa hivi tuko na kijana mmoja anaitwa Osam. Kijana huyu bwana, kwa takwimu fupi, ni yule ambaye alitekwa na mama mfuga misukule, akawekwa kama msukule, lakini bahati nzuri ni kwamba hakuweza kukatwa ulimi. Kwa hiyo bado anao uwezo wa kuweza kuzungumza, bado anao uwezo wa kuweza kufanya mambo kadha kadha, na bado fahamu anazo. Amepata kuokolewa akiwa bado mzima kabisa. Na unavyomwona hapo anatoka sasa hivi kuokolewa katika jumba la mama mchawi, mama wa misukule. Bado hajafika hata nyumbani kwa ajili ya kuweza kubadilishwa nguo, na hilo guo unaloliona ni moja kati ya maguo ambayo alikuwa akiyavaa humo ndani. Sasa hivi tunakwenda kuzungumza naye mambo machache hapa, na kuomba uwe pamoja nasi mpaka mwisho. Lakini kabla ya kuweza kupata haya, ni kuombe ubonyeze button nyekundu kwanza upate kusubscribe, lakini usisahau pia ku like, share na ku turn on notification. Twende pamoja mpaka mwisho. Osam, habari yako?
Salama.
Habari ya muda?
Nzuri tu.
Osam, kwanza pole.
Nishapoa.
Hebu jifunike vizuri, naona kama unahisi baridi hivi kidogo, inaweza ikakusumbua kwa hali hii. Vipi bwana? Na Mama Khadija anasemaje kwanza?
Mama Khadija aseme nini? Yupo tu na mambo yake ya kichawi.
Tunajua una njaa sana na umekaa muda mrefu kule, lakini watazamaji wanataka kuweza kusikiliza. Basi hebu waambie japo kwa sauti kidogo waweze kutambua nini ambacho kilikuwepo katika jumba hilo la Mama Khadija ulikokuwa ukiishi ndani. Vipi jumba hilo lipoje kwanza?
Yaani humo ndani kuna vyumba vitatu kwanza. Yaani kila chumba kina kazi yake humo ndani. Sasa mimi nilikuwa mara ya kwanza niliwekwa, kuna chumba niliwekwa, ilikuwa kazi kulisha ile misukule yake. Sasa nikaja na Mama Khadija aliniambia vile vyumba vingine nisiingie, ila kadri siku inavyozidi kwenda akaniruhusu huo unaingia humu na humu, yani akanikabidhi vyumba vitatu. Hivyo ni kila siku ni lazima uingie. Kaniambia hicho utaingia kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Saa 8 inabidi ukae katika chumba hiki cha kati mpaka saa 11. Saa 11 ndo unakuja ukae kichumba cha mwisho ndo ambacho utacholala kabisa.
Sasa hivi vyumba vitatu labda watazamaji wangependa kujua vilikuwa vina nini na kwa nini uingie kwa shifti?
Chumba cha kwanza tunachoanza, kaniambia niingie asubuhi humo chumba cha kwanza kuna jeneza.
Jeneza. Ile ambayo tunatumia kuzika.
Hilo hilo jeneza lipo ndani.
Linafanya kazi gani ndani?
Humo ndani ya jeneza Mama Khadija ndo kama kabati lake. Manake humo anapanga nguo zake na vipodozi vyake. Kwa ananiambia kila siku niwe natoa nguo namkunjia, nasafisha, yani namwekea vipodozi vyake sawa. Lakini katika hilo jeneza limegawanywa katikati. Ila akaniambia upande huu usifungue, upande huu fungua.
Kwa nini upande huu usifungue na upande huu ufungue?
Sikujua mwenyewe anamaanisha nini. Ila kuna siku nishai kufungua, nikakuta ni kama kuna macho ya nyoka.
Macho ya nyoka?
Yani maana nilivyokuwa nafungua nichungulie, nimeona kabisa nyoka ananiangalia. Nikafunga.
Kana kwamba alikuwa akimfuga nyoka kwenye jeneza.
Kuna nyoka.
Na vipi ulivyomwona nyoka kwanza ulifanyaje?
Mimi nilivyomuona nilishtuka. Ila kwa vile sikaniambia yani upande ule nisifungue, kwa nikawa sina budi yani nikumwambia. Ikabidi nikae nalo rohoni tu. Basi nikaa tu naendelea na zile shughuli, nipange pange nguo, nini nisafishe kama nilivyoambiwa. Sasa chumba cha kati hicho anafuga mapaka. Kuna paka rangi nyekundu na mweupe. Huyo paka mimi yani niliambiwa nikifika pale kama mimi nimekiwa kuna kitu katikati nakaa. Au mapaka ni wanazunguka na yani wanazunguka tu huku wanalia nyau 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 nyau. Mimi nimeambiwa ni ndo niwe nawapa chakula, maji na kadhalika. Kwa mpaka muda wangu ukiisha natoka Nenda iko chumba cha tatu ndo cha mwisho.
Cha mwisho hicho. Na ulikuwa unalala na nani humo?
Humo nilikuwa nalala mimi na misukule hiyo nilokuambia.
Kwa hiyo chumba cha tatu kilikuwa ni chumba cha misukule.
Kuna misukule humo. Nikaa nalala mimi na misukule.
Ulikuwa ukiweza kupiga naye story hiyo misukule?
Na misukule sipigi nayo story maana ninamwaga tu udenda, ila mimi nafuatisha sauti, nikwambia kama kuna sauti inaniambia. Kwa hiyo mimi nipo mule kwa ajili ya kufuatisha sauti. Nikiingia tu naambiwa fanya hivi, mimi nafanya. Lakini ile huwezi kuongea nayo, yani ni hawajielewi.
Na vipi? Mbona wewe unaweza kuongea na hiyo mingine unasema haiwezi kuongea na mlikuwa mkilala nayo? Kuna tofauti gani kati ya wewe na misukule mingine?
Yaani mimi naweza kuongea kwa sababu kama nilivyokuambia. Mimi Hadija ni mimi aliniweka sijui ndo kama msukule hai. Maana ni naongea, lakini nikishaingia tu mule mwili wangu unakuwa unakufa ganzi na kuwa sina matamanio ya kutoka nje. Yaani mimi natamani tu nikae mule mule ndani.
Kwa hiyo wewe ulikuwa huna uwezo kabisa wa kuweza kutoka nje zaidi ya kuendelea kubaki mle mle ndani.
Yaani nilikuwa naona ni kama moyo wangu unaona kama kawaida tu. Lakini kuna muda mwingine nakuwa ni nikisha kama akili ikisharudi nakuwa napata wasiwasi, nataka hadi kutoka. Lakini pale pale nitajikuta napooza.
Vipi kazi nyingine ulizokuwa ukizifanya?
Kazi nilikuwa kuzifanya hamna zaidi ya hizo. Labda tu mwenyewe akiwa ndo Hadija na hamu zake, anakuja ananitoa, naenda kumtimizia haja zake. Au siku nyingine nitaweza nikalala usiku. Hadija anakuja ananiamsha usiku sana. Ananipiga na usinga ule. Ananipiga kichwani na kuwa sijielewi. Tunatoka huko tena. Nikija tena kurudisha akili nipo mule mule.
Kwa mlikuwa mkitoka usiku na kuondoka na huyo mchawi? Mlikuwa mnaelekea wapi?
Sasa kwa tunapoelekea mimi hata sijui. Nilikuwa naenda tu.
Watazamaji wanataka kufahamu kwa kina zaidi, hebu waeleze kidogo kwa sauti. Unakoelekea ulikuwa hujui, mlikuwa mnatumia usafiri gani?
Yaani huko usafiri kama nilivyokuambia. Akinipiga na ule usinga wake, pap, nilikuwa najikuta nishafika hilo eneo. Kwa hiyo ile akili yangu, ila kuna siku kama nilikuwa najihisi yani nipo katika baridi, yani upepo mkali unanipiga. Yani kama nipo katika tuseme ni ungo usiku. Nimekaa hivi hivi kama nilivyokaa na nguo ni hii ninoitumia, nimekaa nikashtuka vile, nikaa naangalia najiona kabisa nipo juu. Maana nilikuwa naona ni kama ramani ya maeneo.
Ase, ni kama ramani ya maeneo ulikuwa ukiiona hivi. Na vipi sasa mule ndani? Umeshatueleza kwamba ulikuwa ukiwapa chakula wengine na baadhi ya watu. Vipi wewe ulikuwa ukila chakula gani?
Mi chakula nilichokuwa nakula nilikuwa tu naletewaga, kuna nyama naletewa katika sahani nakula. Muda mwingine ni naletewa mwenyewe ndo ananiambia hiyo ni juisi ya kuongeza damu, ina rangi nyekundu. Kama make ninavyokaa muda mrefu damu inakuwa haitembei kwa wakati, kwa hiyo nipendelee kunywa hiyo, nikaa nakunywa basi. Hayo.
Wewe ulikuwa unaachwa kwa sababu unapewa hivyo vitu vizuri na unaachwa kwa sababu ulikuwa una uwezo wa kuishi naye pia kama mume, licha ya kuwa ulikuwa ukiishi naye kama msukule.
Hivyo ndo ilivyokuwa ni kwa sababu yani namtimizia haja zake. Na yani alikuwa ni mimi tuseme mimi alikuwa ni kama kanifanya ni msaidizi wake.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na mambo mengine sasa? Tunazungumzia hususan kwa mtoto wake Hadija mwenyewe. Yeye alikuwa akifanya kazi gani?
Hadija yeye ndo alikuwa akiendelea kufanya tu kazi za nyumbani ndogo ndogo hizo. Yaani mule nilipokuwa mimi Hadija hahusiki, hahusiki ni mtu yoyote. Yaani hicho ni chumba cha siri.
Na vipi, hujawahi kuona watu wengine wakiingia labda mle ndani, hata wageni wa kawaida tu?
Humo sijawahi kuona. Ila nahisi yani kama wanaingiaga. Maana muda mwingine nitaweza nikakaa nasikia ni watu wanapiga stori na vicheko ila siwaoni.
Ulikuwa unaruhusiwa kusogea sebuleni au?
Siruhusiwi.
Na jikoni? Yes.
Siruhusiwi yani kwenda chooni, yani maana mimi nilipokuwa nikiingia natoka kwa maelezo, ndo nilivyoambiwa. Nikielekezwa nafanya hivi, nenda hivi hivi, ndo ninavyofanya. Bila hivyo nimeambiwa nikae tu sehemu moja nitulie.
Sasa wewe pamoja na misukule ambao mlikuwa mkikaa chumba kimoja kule, kuhusiana na swala la haja chooni, mlikuwa mkifanya nini kule?
Wale kuhusu masuala ya chooni sijui sasa. Ila mimi kuhusu masuala ya haja, mule mule kuna kichoo kidogo dogo.
Ase, pole sana. Na vipi kazi nyingine za kuosha vyombo, kufua, kupika, hizi ulikuwa ukizifanya?
Hizo nilikuwa sizifanyi. Nilikuwa nisihusikii nazo.
Nani alikuwa akizifanya hizi?
Hizo alikuwa akizifanya labda Hadija na mume wake Juma.
Kwa hiyo kumbe Hadija na mume wake mlikuwa naye ndani mle?
Walikuwepo chumba chengine huko.
Ase, pole sana. Okay, sasa hivi labda kuna jambo lipi la ziada unaweza ukalizungumzia kuhusiana na hicho ambacho kimetokea wakati tunaelekea mwisho?
Jambo la ziada tu ninachokizungumzia, watu yani majirani na wengine wengine waendelee kushikamana hivyo hivyo kulikomesha hili swala kwa Mama Hadija. Na hisi kadri wanavyozidi kulikomesha, Mama Hadija naye ataweza akaacha mambo. Maana anachofanya sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kabisa. Ni Mama Hadija ni ana vitu vya ajabu na ana mambo ya ajabu.
Okay, uko radhi sasa hivi kama ukihitajika msaada wewe uweze kwenda kusaidia wale watu ambao wamesalia kule, ile misukule kuitoa, unaweza kuonyesha ushirikiano katika hilo?
Nitaweza kuonyesha ushirikiano kwa sababu kama watu walivyoonyesha ushirikiano kwangu mimi mpaka nikatoka, na mimi nitaonyesha ushirikiano ili na wale wengine watoke.
Okay, basi nadhani tuendelee kuwa pamoja. Tutakufuata ili tuende ukatuonyesha ushirikiano, maana tunataka kwenda kutoa hususan hilo jeneza, tuone kwenye hilo joka ulilolisema kuna nini mle na vitu vingine pale, na bila shaka tuko pamoja.
Ila sasa kama tukienda kutoa hilo jeneza, maana hivyo vyumba viruhusiwi watu kuingia, na hilo jeneza sijui hata kama linaonekana kwa macho ya kawaida. Sasa sijui itawezekana vipi au sijui kama atapatikana mtaalamu.
Tutajitahidi kuweza kumpata kama ambavyo tumeweza kukutoa wewe ambao ulikuwa huonekani kwa macho ya kawaida, tutafanya hivyo katika mambo mengine.
Ah, sawa, nitaonyesha ushirikiano.
Okay, asante. Brother Osam anasema atatuonyesha ushirikiano, tuendelee kuwa pamoja. Tutakusogezea mpaka mwisho wa tukio hili. See you the next time.